And physical.
Macho ya kiroho ni ya muhimu kwa sababu gani? Yanaleta usalama wa maisha yako kiroho na kimwili.
Spiritual eyes.
Si salama kama una macho ya rohoni.
It's not safe if you don't have a spiritual eyes.
Huduma yako haiko salama kama una macho ya rohoni.
Your ministry is not safe if you don't have a spiritual eyes.
Ndoa yako haiko salama kama una macho ya rohoni.
Your marriage is not safe if you don't have a spiritual eyes.
Utumishi wako hauko salama kama una macho ya rohoni.
Your ministry is not safe if you don't have a spiritual eyes.
Ndoto zako haziko salama.
Your dreams are not safe if you don't have a spiritual eyes.
Wapi unataka kwenda kuko salama kama una macho ya rohoni.
Where do you want to go is not safe if you don't have a spiritual eyes.
Haimidiwe Mungu wa Yusufu ambaye kabla hajafikia Misri alishaota ndoto.
Praise the God of Joseph. Before he arrived to Misri, was already dreaming.
Karabakatoshia mana katoshia. Akawaambia ndugu zake, niambieni niwaambie jambo.
Amen. And he told his sibling, come, let me tell you something.
Naliona miganda 12 ikiinama juu ya mganda wangu.
I was seeing something 12 was bowed upon.
Haya ndiyo macho ya rohoni.
These are spirit in someone else.
Usalama wetu wa kiroho umefungamanishwa na macho ya kiroho.
Your safe or spiritual eyes has been born with a spiritual eye.
Usalama wa maisha yetu ya kimwili, maana ndio mahali ambapo Mungu anatufunulia maadui.
Our safe of physical life. That is where God is revealing our enemy.
Tunajua kabisa yule ni adui, yule ni adui, hata kama anacheka ni adui, hata kama tunagonga tano ni adui.
We know that is our enemy. This is enemy. Even if she's laughing, and that is enemy. Even if we're giving five, is my enemy.
Halafu sio tu anatufunulia, namba mbili, anatuonyesha mipango yao.
It's not only revealing. The second, is showing us the agenda.
Karamaseketereboshata.
Amen, amen, amen.
Anatuonyesha na mipango yao.
He's showing us the agenda.
Haishi tu kutuonyesha mipango yao, anatupa na mbinu za kutoka.
It's not only to review the agenda, he's giving us the way.